The party chairman, I think, has stepped away a minute. Poleni, ninapenda kuongea lugha ya Kimombo lakini si pia nyinyi mmesoma. Sasa hii mambo kidogo kidogo inaweza sumbua nyinyi kweli. Unajua hii neno safi na pesa imeleta shida. Mimi niwaulize, unaweza ng'ara kama huna pesa? Si mtu anakuwa msafi akiwa na pesa? Ndio maana tunasema pesa ni sabuni ya roho. Na ukioshwa roho unang'aa, uking'ara unakuwa msafi. Ndio maana safi. Na hii pesa pia iko na maana ya kizungu. Mzungu anasema an acronym. It P A oh no no P E S and A. Now P stands for Party of Economic and Social Adjustment. Mumeshika hiyo maneno? Safina is a party of economic and social adjustment. Shida yetu kubwa saa hii, hatupiganii nafasi za kisiasa, nafasi ya demokrasia. Hiyo vita Raila na timu yake walimaliza. Hii nafasi ya kusimama hapa tayari hii ni demokrasia, si ndio? Kuna demokrasia ingine kuliko hii? Saa hii tunatafuta nguvu ya mfuko, ya kwamba hata tukiwa na hii demokrasia, kama hakuna nguvu ya mfuko, hii yote ni meaningless. Na katika chama yetu tuko na agenda inaitwa Fist Agenda. Wale wametembea pale kwa ofisi, there is a chart on the wall with a fist. Fist si ni ngumi? Ngumi iko na vidole ngapi? 5. So agenda zetu ni ngapi? Agenda number 1. Tunasoma tu tukingojea MC akuje. I don't know where he is. Agenda number 1 ni kwamba serikali hii imekuwa ikituibia ikisema wanalipa madeni. Wanalipa madeni mwaka mzima, deni haipungui. Ni kama wewe unaenda kwa nyumba kila siku mama anakuambia tu tuko na deni kwa duka. Ukimuuliza ngapi? 500. Kesho ukirudi tuko na deni kwa duka. Ukiuliza ngapi? 500. Ai! Sitafika mahali useme hapana. Na hii duka unakopanga nini? Si ndio? Ndio hata ukilipa ujue ulikopa nini. Hiyo ndio tunauliza serikali, hii deni mnashindana mkituambia mnalipa, kwani haipungui? Hii mwaka wanatuambia wamelipa trilioni 4. Ndugu yangu, wacha hata trillion. Let's talk about a billion. Unajua bilioni 1 saa hii nikikupatia Gen Z na nikwambie utumie 70,000 every day. Ukiamka hivi mpaka jioni unatumia elfu every, unatumia for 39 years. 39. Bila kwenda kazi, bila kufungua hata kibanda, hata we ukiingia unakula 70,000 every day. Unatumia for 39, alafu mtu ameiba hiyo pesa yote ameweka kwa mfuko. SHA juzi waliiba 44 billion. Imagine kama 1 billion unaweza tumia 70,000 for 39 years na 44. Hiyo ni 44 times 39 years. Si hiyo umeishi mpaka wajukuu wako. Na ndio maana unaona wanatutukana wakisema sisi ni maskini because they have stolen all our money. Wewe unacheza mtu ananunua helikopta 5 na ameingia serikali juzi. Unashangaa huyu mtu pesa anatoa wapi? Kumbe wanaiba hii pesa, tunatoa ushuru na wanakuja wanatuambia tulipe. Nyinyi mtakubali hiyo maneno? Na ndio maana Safina tunasema deni bandia hatufanyi nini?
Hatutaki.
Wakati hatulipi deni bandia, ina maana hiyo pesa yote yenye huwa wanaiba inakuwa kwa serikali, na tunasema hiyo pesa tunatumia kuleta free education primary to secondary, ya kwamba mama, wewe hutaamuka asubuhi kung'ang'ana kwenda kutafuta school fees. Wewe mtoto wako ni umtafutie kiatu, uniform, aende shule. The government will take care of the rest. Hiyo pia mtakataa? Si hiyo ndio inafanya mnaamuka asubuhi kila siku? Na tukasema hii pesa pia imebaki mingi, kwa sababu sasa tulipi deni bandia. Tukaangalia tukaona hata hii SHA ni upuzi. Tunasema SHA shi shenzi. Ati tunasema nini? SHA shi shenzi. Sema hiyo kama Mkenya hautahitaji SHA. Unaenda hospitali na ID, hata kama uko na kansa unatibiwa bure, because the government has money. Si mnatumia pesa mingi kwa school fees na ingine kwenda hospitali. Serikali ikikurudishia pesa ambayo unatumia kwa school fees na hospitali kwa mfuko, iko kitu inaweza zuia wewe kutajirika kweli? Mzazi anatumia pesa mingi sana in a year for school fees. Niliuliza mwingine jana, kamuuliza mama, habari nzuri, unatumia pesa ngapi kwa uko na watoto wangapi shule? Kaniambia 4. Nikamuuliza, sasa wewe piga hesabu yako vizuri, kwa mwaka unatumia kama pesa ngapi kulipa school fees? Akaniambia mtoto mmoja ako university natumianga na kila mwaka nalipa 90,000. Wengine wawili wako high school, kila mwaka nalipa 40. Alafu wengine wako primary nalipanga hii kidogo kidogo. Approximately kwa mwaka huyo mama anatumia 150,000 kulipa school fees. Akasema Safina, sisi tukiingia kwa kiti sasa hiyo 150 unarudisha wapi? Si utaanza kujua mahali watu wanauza nguo mzuri mzuri. Si utawacha kula mboga sasa uanzage kukula kanyama. Kwa sababu siku hizi lazima usave ndio hata uafford matumbo. Usiposave matumbo huwezi afford, si ndio? Kitu ambayo tulikuwa tunakula kila siku, tulikuwa tunachinja mbuzi hapa Narok. Ilikuwa unaweza amuka tu unasema hapa leo tunaangusha ng'ombe. Saa hii ni mitura zimejaa huku, si ndio? Nyinyi mnataka kusurvive na mitura?
Hapana.
Si mnataka pesa ya kuishi vizuri,
Ya nyama.
ya kununua mbuzi? Tunakaa hivi tunachinja kambuzi moja, tunamaliza hiyo story. Kwa sababu pesa iko. Ya mzee akitembea anaweza uliza hii kinywaji ni baridi ama ni moto, kwa sababu hako na kaki. Hey, siku hizi hata mpango wa kando wanateseka kwa sababu wanaume hawana pesa. Hey, wanaume kitambo walikuwa wanalisha familia na familia nyingine hapa ka. Siku hizi mnaweza hiyo maneno. Sasa si mnataka pesa ya kulisha hizi familia za kando zimeteseka sana. Na pia hizo familia ni minority. Sasa mtakubali hiyo familia iteseke? Lazima tushughulikie kila mu. Hey, hatuwezi endelea kunyanyaswa na serikali ya Kasongo na tunakaa chini. Na tumesema hata afanye nini, hata atuletee dhahabu kwa nyumba, hata ajenge barabara mpaka kwa choo zetu, hata atufanyie nini, tunasema
One time. One time. One time. One time. Sugoi.
akwende na aende,
Sugoi direct.
si ndio? Hata kama tutakosa president, heri tukae bure, lakini Kasongo afanye nini?
Express. Hatuwezi kosa.
Tumewaste miaka ngapi? Mtu ya kupanda juu ya gari ana campaign na yeye ni president,
Na promises.
anaupiga watoto yetu marisa,
Marisasi ya miguu.
si ndio? Sasa wanaandika majina, kila mtu atapata. Mimi nikiwa hapa wanakuja mzee, naelewa hii maneno huyu. Sasa si tumesikizana?
Mtapatia huyu muungwana mwenye anapandaka juu ya gari? Na wacha niwaeleze reason nyingine ya kupeleka huyu Kasongo nyumbani. Huyu Kasongo juzi alikuwa huko Dubai, akatutukana wa Kenya mzima. Akasema ati the problem with Kenyans, we are average thinkers. Ati sisi hatuna akili. Ati sisi hatuwezi fikiria sana. Sasa sisi tulikuwa wajinga tukimpatia kura, si ndio? Atajua tumeerevuka 2027. Hapo ndo atajua we are not average
Thinkers.
Atajua kumbe average thinker kwa hii nchi ni yeye peke yake. Mna support hiyo maneno? Anakuja siku hizi huku mashinani na kitu inaitwa nyota. Anaendesha helikopta 5 mpaka Kakamega. Anapatia vijana watatu 20,000 20.
Alafu anawanyang'anya baadaye.
Anapiga picha anasema, si mnaona nimefanya empowerment. Ati watu wa Kenya ni masikini kwa sababu hawafikirii. Ati ukiwa na akili mpaka 500 inaweza kutajirisha. Mimi nataka niwaulize, kwani nyinyi hamjawahi shika 500? Na mbona hatujatajirika? Si kwa sababu cost of living iko juu. Siku hizi hata kutumia tu demu fare hiyo 500 imeisha.
Hakuna kukula.
Hata wameenda hawako.
Sasa akikula, sasa si hiyo biashara imezama. Na huyu muungwana anatuita ati sisi ni ati we are average thinkers.
Atajua ajui.
Sisi tunaambia yeye,
Jimi Wanjigi
tunapatia Jimmy
Wanjigi.
Uliza huyu Jimi Wanjigi, unajua aongeangi sana. Nasema sasa mlipatia Ruto mwenye anaongeanga sana, mmefaidika na nini? Si ni uongo juu ya uongo ingine? So mnataka mtu ya kupanda juu ya gari akiwaambia ati sasa ametenga 50 billion ya mama mboga. Hawa watu ya bodaboda walidanganywa ati watakuwa sasa watoke bottom waende up.
Sasa tuko bottom.
Si bado tuko bottom?
Tuko baya sana.
Ati anatuweka juu ya wheelbarrow. Nyinyi mnakubali hiyo? Sisi tuko ndani ya safina. Na wale watu mmesoma Biblia, you understand what the word safina means. Ya kwamba kukiwa na mafuriko wakati wa Noa, watu waliokolewa na nini?
Nuhu alijenga safina. Na safina.
Sasa hii tuko na mafuriko ya corruption, mafuriko ya kutenga, mafuriko ya abduction. Tutaokolewa wapi?
Na safina.
Si tutaokolewa hapa safina?
Na pesa, safina na pesa.
Na safina ni nini?
Pesa.
Safina na pesa.
Sisi hatujakuja na ajenda ingine, ni Wakenya wapate pesa. Hakuna ati mambo mingi ya oh, social justice. Utajitafutia justice yako ukiwa na pesa, si ndio? Otherwise hata kukiwa na justice na una pesa ya kwenda kotini, unaweza jisaidia? Juzi nikasikia akisema ati mtu mwenye angeshindana tu na yeye ni Raila Odinga, ati sisi atatunyorosha asubuhi na mapema. Tunataka ajue ni sisi tulifanya Raila Odinga akuwe hivyo powerful, na hiyo power tulibaki yeye ndiye tunanyorosha asubuhi na mapema,
Na mapema. Saa 2 Sugoi direct.
arudi Sugoi.
Express.
Ama namna gani? Ati anatishia sisi, eti anakuja na madharau, eti anakuja na vitina, eti anatuambia sisi hatuna akili. Hiyo akili anasema yenye hatuna, tutamuonyesha 2027.
Yeye ndiye ana.
Asubuhi na mapema tunamweka kwa hiyo wilbaro yake Sugoi.
Hatulipi Hustler Fund.
Watu wa Narok, mnakubali hii maneno?
Ndio.
Mnakubali hii maneno? Kasongo aende nyumbani.
Aende Sugoi.
Kasongo aende nyumbani. Wacha nione kwa ishara ya mikono.
Sugoi.
Tunapeleka Kasongo wapi?
Sugoi direct.
Hustler Fund hatulipi.
Na kama ulichukua Hustler Fund, hiyo ni marupurupu yako.
Hatulipi. Tuliambiwa na baba kabla hajadedi tusilipe.
Na kama umepewa hii nyota, hiyo ni basisi. Umeongezewa ka kitu kidogo. Pia sisi tukule public money inakuanga tamu kabisa, si ndio? Kwani watakuwa tu wanakula public money peke yao? Pia sisi tuku anataka kuuza kila kitu.
Airport.
Walikuwa wauze airport, tukawachanuka. Saa hii wamepitisha sheria, hatukiposti kitu online unashikwa. Tunataka kuona yule atakuja kushika hawa Wakenya hawa.
Hapa si Tanzania.
Wasitudanganye, watatujengea uwanja wa ndege pale juu. Hawajaijenga mpaka wa leo.
Alikuja akasema atajenga.
Kuja mwenyewe hajaijenga, ataenda na hiyo wilbaro yake,
Ata launch February.
Akasema hii barabara iko hapa chini, ataweka lami.
ataunda.
Hajaweka.
Na ni muongo, anakuja ajui barabara, anasema mimi nataka niwaeleze. Hii barabara iko hapa chini hapa.
Na hajui.
Sasa tumekwisha ongea na contractor, tutaweka lami. Sasa hiyo ukimuuliza hapo chini wapi, hajui. Akaenda Kisii, akadanganya watu wa Kisii, akasema hapa nyuma hapa sasa tutaweka kiwanja ya ndege. Wakisii wakashangaa, sasa kiwanja ya ndege tuuzange nayo nini? Mpaka leo hajawahi.
Weka.
Sasa huyo mtu pia mtampatia miaka ingine 5.
Hakuna, we, hakuna one
Amemeza KANU, amemeza KANU.
Si tutapatia Jimmy
time.
Eh.
Eh?
Wajigi.
mtu muungwana?
Eh.
Na Jimmy pesa kama ni pesa alishajitafutia yake, ako nazo zake mingi.
Ako nazo. Ndio.
Wacha hii hustler ilikuja na appetite ya kuchukua kila kitu. Alikuwa anasema yeye ni hustler na ako na chopa 5.
Amemeza KANU.
Wewe umewahi ona hustler ako na ndege? Na mbona atatuita hustler? Ni mtu ya kutenga, si ndio?
Amemeza KANU.
Mimi nataka nikimalizia ndio tukimbie sehemu nyingine. Mimi nataka niwaombe watu ya Narok. We will come back here with the party leader himself. Na mtamusikia. Ni mtu ambaye anapenda Wakenya kabisa. Na nyinyi mushike yeye mkono. Mimi mkiweka party leader yetu hapa State House, mimi kama SG wa chama takuja tuchinje mbuzi hapa tukule pamoja,
Ni sawa.
kwa sababu
We, mbuzi ni kidogo.
si mtakuwa mmetupeleka sisi mbele.
Mbuzi ni kidogo sana.
Mbuzi ni kidogo, tufinye ng'ombe basi, hiyo ndo tutamumunya hapa na nyinyi polepole.
Sana. Eh. Ndo.
Zinambo namna hiyo.
Vitabu zikuwe mbili.
Now for as we finish, because we are running elsewhere, we leave you in the hands of Opondo. He's a good man. He will handle your case.
Hapo ndo tunamjua,
Si mnamjua?
tunamjua.
Si ni kijana yenyu?
Ama asimame asalimie wananchi,
Opondo anakuja.
wananchi.
As I finish, ama niite bosi ya Gen Z awasalimie kidogo. Bosi ya Gen Z usalimie hawa wangwana. Hatuwezi endelea kunyanyaswa na serikali ya Kasongo na tunakaa chini. Na tumesema hata afanye nini, hata atuletee dhahabu kwa nyumba, hata ajenge barabara mpaka kwa choo zetu, hata atufanyie nini, tunasema
One time. One time. One time. One time. Sugoi.
akwende na aende,
Sugoi direct.
si ndio?
Tunataka kuambia serikali haiwezi zuia viongozi kuongea na wananchi. Hapa si suluhu, na tuwezi fika hapo. Kwa nini? Kwa suluhu. Sijui wanaogopa nini. Na ikifika time ya one term ni wa? Ikifika time ya one term ni wa?
Oza, oza. Oza. Safina. Safina. Sasa tunaongelea kichele. Ama hey, nimesikia kuna wakubwa wametoka Pwani, kuna wengine wametoka Bungoma, mimi nimetoka Murang'a. Nimekuja kutafuta kichele wapi? Narok. Nimeacha mboka, mimi nafanya kazi ya nduthi. Nimeacha mboka. Nimekuja kusikiza Kizito. Kizito ni msee wetu hapa mbaya sana, ni kweli? Sisi tunamtambua mbaya sana. Na tunataka tukitoka hapa tuende tusimame pale Rungi ya Moi aongeleshe pia mbogi ya Rungi ya Bo.
Ati tumesema Safina ni nini?
Pesa.
Ati Safina nini? Shida yetu ni gani?
Pesa.
Shida yetu si ni pesa? Na mimi nataka niwaulize tena, party leader wetu ni nani?
Jimi Wanjigi.
Nyinyi mnajua yeye kweli?
Tunamjua, tunamsikia.
Hii mchezo si anaelewa? Eh? Si mnajua yeye? Unaweza ng'ara kama una pesa? Si mtu anakuwa msafi akiwa na pesa? Ndio maana tunasema pesa ni sabuni ya na ukioshwa roho unang'aa, uking'ara unakuwa msa. Ndio maana sa na hii pesa pia iko na maana ya kizungu. Mzungu anasema an acronym P E S and A. Now P stands for Party of Economic and Social Adjustment. Mumeshika hiyo maneno? Safina is a party of economic and social adjustment. Shida yetu kubwa saa hii, hatupiganii nafasi za kisiasa, nafasi ya demokrasia. Hiyo vita Raila na timu yake walimaliza. Hii nafasi ya kusimama hapa tayari, hii ni demokrasia, si ndio? Kuna demokrasia ingine kuliko hii? Saa hii tunatafuta nguvu ya mfuko, ya kwamba hata tukiwa na hii demokrasia, kama hakuna nguvu ya mfuko, hii yote ni meaningless.
Tumeambiwa itakuwa free na shule. Hizo vitu mbili ndo zile vitu mbili muhimu sana kwa maisha ya mtu. Na Jimi Wanjigi tuna imani na yeye atatukomboa na atatupeleka to the next level. Ukikosa kumchagua, ujue wewe ndo umechagua kukaa kwa umaskini, kwa uongozi mbaya, na hata ujue hata sisi, wewe kama mzazi umetukosea. Juu sisi tunasoma hatupati kazi. Tunasoma tunaanzia kazi zetu zinaisha juu ya hizi taxes zenye tunalipa, hata sijui za Kasongo hazina maana.
Hata wakitaka kutushika sisi tuko hapa, watushike, lakini uchaguzi ni lazima ifaa, na ni lazima kama Mungu ameamua Opondo, ni Opondo atafanya nini? Na hakuna mtu atazuia.